Mara nyingi sana adui huwa anakusubiri utetereke katika kuomba au katika kumtumikia Mungu, ili aweze kupanda mapando mabaya ndani yako.
Amen. Amina. Amina.
Mapando mabaya hayawezi kuja tu hivi hivi. Lazima kwanza uyumbe kidogo. Lazima kwanza utetereke.
Amen. Amina.
Ukisha tetereka ndio anakusukumia hayo mapando ya kupoteza.
Ndio. Amina.
Kuna watu walikuwa na karama wamezipoteza. Kuna watu walikuwa na huduma wamezipoteza.
Amen. Amina.
Kilichomfanya apoteze ni mapando aliyopandiwa.
Amen. Amina.
Alikuwa mwanzo alipoingia hapa, alikuwa anakaa viti vya mbele na alikuwa na shauku sana ya kusikia neno la Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini kadri siku zilivyoenda, alianza kukaa katikati, mara karudi nyuma, mara siku nyingine anasikilizia nje, mara siku nyingine hayupo kabisa.
Amen. Amen. Amina. Amina. Yes.
Hiyo ni kazi ya shetani. Ni kwa sababu umepandiwa mapando mabaya.
Amina. Amina Baba.
Tusipoyang'oa leo, maana yake utaharibikiwa, utazidi kupoteza.
Amen. Amina. Amen.
Angalia, nimekuweka leo ili kung'oa na kuharibu na kubomoa, ili kupanda na kujenga.
Amen. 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 Amina.
Uko tayari upewe uwezo huo?
Tuko tayari Baba.
Endelea msomaji.
Magugu ni zile roho za kupoteza ambazo zinaandama watu wa Mungu. Kuna wakati tunaweza kung'oa mapando haya yakamalizika, lakini adui huwa anakuja kuwarudisha tena kwa sababu ya kutosimama imara.
Ndio. Ehe. Ehe.
Mtume Paulo anasema na kanisa la Efeso kuwa wazidi kwa hodari katika Bwana Yesu na katika uweza wa nguvu zake.
Ehe. Tusome Efeso.
Kitabu cha Efeso 6:10-13.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Soma.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Nukta. Amen.